Kitu kubwa naweza waambia ni ukweli mazee, mimi nakaa hapa Lang'ata na nakaa hapa Lang'ata
Umekaribishwa, umekaribishwa.
na kuja hapa Lang'ata na kuna kutoroka. Hakuna kufanya nini? Hakuna kutoroka. Na venye mimi nilisema, ukiingia ndani ya kitu lazima umalize. Unaelewa? Chiemo nyaka wachiem wuod baba. Unaelewa? Lakini nikisema mimi ni mwanasiasa na wadanganya. Mimi nataka kuwa kiongozi anataka kubadilisha maono ya wasee na mtu wako na utu. Unaelewa? Kwa sababu mimi najua nilitoka wapi na nimefika wapi. Unaelewa? Sasa nikiweza saidia vijana wawili, watatu, 10 kubadilisha maono, kila mtu aanze kuangalia life different, itanisaidia sana. Sawa? Saa hizi mazee, kila mtu mask, sanitize, unaelewa? Na ubao huja social distance. Huja social distance. Sasa hii wapi mdosi wenyu hapa Basabongo?
Coaches, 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 coaches.
Na nikipara kama mimi.
Bwana kipara bwana.
Ongea.
Sasa kwanza habari zenyu.
Mzuri mzuri coaches.
Kwanza nimeshukuru sana Mheshimiwa Jalas vile umekuja huku.
Ah, we.
Na Olweny vile umeshughulika pia tumeshukuru. Tumekukaribisha Nairobi West. Sasa tungeomba tu, Lang'ata ni kubwa lakini sasa hivi uko Madaraka. Sasa tofautisha Madaraka na Lang'ata. Hiyo ni kweli Jalas. Hapa pia tuna vijana wale wanaosola hapa wamekosa vitu ndogo ndogo. Tungeomba pia hapo angalie vijana, kuna wale hawana job lakini wanaso tu hapa. Kama unaweza watafutia kama zingine wawekee wapate kaunga yao. Ndio tutakuwa tukiomba pesa kila siku kwako.
Kweli.
Kweli kweli. Oi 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 oi, na vijana bwana.
Na coaches amesema suri ya kawash ingine Na shade hapa, si ndio?
Kweli.
Leo acha tushughulikie shade na hiyo kawash ngapi?
Moja.
Na mambo ya Steve, si ndio?
Iko sawa, iko sawa. Coaches iko sawa.
Sasa coaches mtaniambia shade ni pesa ngapi?
Sawa.
Shade ni pesa ngapi? Na car wash kusimamisha mashini moja, mtungi, hata mimi niko na car wash zangu. Sawa.
Jalas, tuko na Madaraka football team tunahitaji man.
Tukiongea juu ya bole, kuna tournament ya Jalasi na kam za maward zote.
Ball weka chini.
Kuweni ready.
Ndio bwana.
Sasa Osura, kwa sababu wewe ndio umekukichangisha, nataka uchukue namba ya mdosi wangu anaitwa John huyu. Anaenda ku organize ya kila kitu. Casket, nguo, upate measurements za bro. Alafu bus ujue ni watu wangapi wanaenda. Utaona hiyo basi iko hapa. Imeandikwa Kupa na itapeleka kila kitu. Sawa, alikuwa ameoa Steve. Sasa make sure hizo do watu walikuwa wamechanga zenye mlikuwa mmeshaweka kwa mashughuli zingine zenye nimesimamia saizi kama casket, transport, hizo manguo nini, unasukumia hiyo mother, sawa? Kwa sababu sisi husema bulu pek kajiduogo.
Yeah.
Mnacho nafasi. Sasa tunataka tuongee kuhusu Jalas. Sisi tunajua Steve amekufa na kuanzia jana tumekungojea sana Jalas.
Waze.
Sasa na si ati tukujui, labda tujakuona tu live vile tunakuona saa hii.
Ndio hii tuko hapa sasa.
Lakini si ukuona, tunajua wewe ni la Jalango na wewe ni ule wa kawaida. So ile kitu cha muhimu sana tumefurahia sana, kwanza umekuja, tumekuona. Vijana wako hapa wengi sana, hata wajakuja wote ni wengi sana. Ama niseme vijana wako sasa, kitu iko tunajua Steve anaenda kuzikwa na sisi.